Hana dini, hakuna dini itakayompeleka mtu mbinguni. Maana mtu anapokufa hakuna dini inayoonekana naye, hakuna dini inayoendelea kuwa naye. Mtu anapokufa anaondoka, na Biblia inaniambia mara baada ya mtu kufa kinachofuata ni hukumu. Mtu anahukumiwa kifungo cha milele, mateso ya milele, mahangaiko ya milele kwa maisha ya dhambi aliyoishi. Lakini mtu anahukumiwa uzima wa milele, maisha ya milele, afya ya milele, neema ya milele kwa maisha yake aliyoishi. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Biblia inaniambia tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe. Kumbe mtu anaporejea kwa Mungu akagundua ya kwamba nimekosea, akagundua ya kwamba sikufanya sawasawa, akagundua ya kwamba nimeipungukia neema ya Bwana. Kumbe Bwana anachokifanya anamrejesha kwake, akimrejesha kwake anazifuta dhambi zake, anapozifuta dhambi zake anamwingiza kwenye ukurasa mwingine wa yeye kuipata neema. Biblia inaniambia tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Anaingia kwenye wakati wa kuburudishwa. Mtanzania unayenisikiliza, mtu wa Kaliua unayenisikiliza, ukiachana na dhambi, dhambi zako zitafutwa, utakuja wakati mpya wa wewe kuburudishwa. Kama ulikuwa unateseka, kama ulikuwa unahangaika kwa maradhi mbalimbali, kwa ukimwi, kwa kisukari, kwa presha, kwa mgongo, kwa kiuno, tubu sasa, tubu sasa, urejee. Biblia inaniambia dhambi zako zitafutwa, dhambi zako zitafutwa, utaingia wakati mwingine mpya, utaingia wakati mwingine mpya. Biblia inaniambia dhambi zikifutwa, Bwana akakurejesha, anakupa nafasi ya kuburudishwa.
Utapata nafasi mpya ya kurejeshwa.
Karabus.
Yes.